Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutetea tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. TEAM ZARI bana wameenda kwenye peji ya mwanadada Hamisa, ameweza kuposti picha kama nadhani mshawasogezea, picha safi, amependeza kwelikweli. Yaani wenyewe ambacho wanakifanya hawataki kumuona Hamisa akisifiwa kwamba amependeza, Hamisa yuko vizuri, Hamisa amekaa sehemu safi. Yaani wao wanachokitaka kukiona kwa Hamisa Mobetto, watu wakimkosoa, tena watu wakimwongelea kwa mabaya, basi wao ndo wanasema kwamba hapa tumemweza Hamisa Mobetto. Ndio kitu pekee ambacho wanafikiriaga TEAM ZARI. Hawataki kuongea ukweli kwamba Hamisa ni mzuri, Hamisa kapendeza hata siku moja. Kwa wao walichokifanya, wameenda kuchukua zile miongoni mwa picha ambazo wameposti Hamisa Mobetto, picha kama 4, wakachukua picha moja wakaja kuizoom, wakazoom mdomo wake, wakazoom mdomo wa Hamisa Mobetto, wakaanza kukosoa kwamba Hamisa ana mdomo mbaya, Hamisa ana mdomo wa hovyo. Hamisa mwenyewe ashagaziona hizi comment sana, ashagaziona comment sana za kwamba ana mdomo mbaya. Ndio maana hata kipindi kile siku ya juzi kipindi anafanywa interview alisema kwamba anatamani kwenda kufanya surgery, lakini ile surgery anaenda kuifanya itakuwa ni surgery ya mdomo, kwa sababu watu wengi wanamcheka, wanamwambia ana mdomo mbaya. Kwa hiyo anasema kwamba lazima akafanye surgery na kwa ajili ya mdomo wake ambao watu wengi wanamcheka na kumwambia kwamba ana mdomo mbaya, na yeye ameshaliona hilo tatizo na anataka alifanyie kazi. Na TEAM ZARI ndio ishakuwa kama vile fimbo. Hata kama amependeza kiasi gani huyu dada, hata kama yuko vizuri kiasi gani, wao watasema kwamba Hamisa ni mbaya, Hamisa hajapendeza, Hamisa havutii. Lakini ukweli ni kwamba Hamisa ni mzuri jamani, tuacheni, tukienda mbele turudi nyuma na tukabaki katikati. Huyu ni miongoni mwa madada ambao wanatokea Tanzania, ambao wako vizuri, wako safi safi. Ila ndio hivyo, kila mmoja ana mtazamo wake. Mimi namuona ni mzuri, lakini wengine namuona ni wa kawaida sana. Kuna mashabiki ambao wanasema kwamba Hamisa hajawahi kuwa na uzuri wowote, hajawahi kuwa na uzuri wowote, ni mbaya mno, hana chochote, hasa TEAM ZARI. TEAM ZARI wanampondeaga sana udada, wanampondea mno na wala hawatakuja kumwacha aende zake, hawataki kumwacha aende zake. Hawezi kupita siku au Hamisa aposti picha ambazo yeye kajiaminia kabisa, ameona hizi picha kwa kweli ziko safi, halafu TEAM ZARI waje waseme kwamba yes of course leo Hamisa kapendeza. Hawawezi. Sasa TEAM ZARI amekuja kuposti hiyo picha, huo mdomo wameuzoom mpaka mwisho, wameusogeza wakausogeza wakausogeza hadi mwisho. Alafu anasema kwamba anavyohangaika na hii midomo yake akafyonza. Wote tunajua mdomo wako ni kama dash dash ya bata. Mpuzi wewe, acha ujinga, acha ujinga. Sasa anakuambia anajitahidi sana Hamisa Mobetto kutengeneza mdomo wake uweze kuonekana sawa, yani uweze kuonekana safi, lakini wote wanajua kwamba ana mdomo mbaya kama nanilii, kama maumbile ya bata. Kwa hiyo asiwatishe kwa chochote, hana uzuri wowote wala hana chochote cha kuwavimbia. Kwa sababu kwamba halafu nasikia siku hizi anadate na yule kijana wa Yanga. Yaani kwa kweli yule kijana katika watu ambao wamejipoteza basi ni yule kijana. Kwa sababu kijana akajichanganya kwani huyo ni yule wa kimataifa, ni yule ambaye Mange alisema kuwa Misa atapeperusha bendera ya TZ. Kwa sababu kwamba leti ha jamani, mwacheni, mimi nimecheka kweli kweli. Yaani nimecheka kweli kweli. Sasa hivi badala ya kudeti na matajiri anadeti na vijana wadogo ambao hawana mbele wala nyuma. Kiufupi ni kwamba ameishiwa, hana tena cha kutuvimbia hapa mtaani. Hali ni mbaya sana kwa upande wake. Wasema kashindwa kuvumilia mke wake. Wanasema kwamba jamani, huo mdomo mimi huwa nacheka sana. Hii ni chuchunge kabisa. Huwa nacheka mno nikionaga mdomo wa Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba huyu maisha yamekuwa magumu kwake. Sasa hivi anadeti na maskini wenzie. Zamani alikuwa anajikuta eti ni pisi ya Rick Ross. Sasa hivi kiko wapi? Rick Ross ameshamfungia vioo, anaamua kurudi kwa Watanzania wenzake ambao hata hawana mbele wala nyuma. Kwamba kina ALI KAMWE hawana mbele wala nyuma. Wanasema kwamba lakini Hamisa Mbona picha huu mdomo ulivyo zoom na kwenye picha ni tofauti. Huyu atakuwa ni shabiki wa Hamisa anampenda, ndio maana anasema hivyo kwamba jinsi ulivyomzoom Hamisa Mobetto kwenye picha yake tofauti kabisa na hii ambayo umeiposti wewe. Kwa hiyo Hamisa unamuonea. Wanasema kwamba of course hanaga sura nzuri wala huwa havutii. Kifupi ni kwamba huyu mwanamke ni mbaya mbaya sana. Anasema yani sasa hivi nacheka tu, nacheka mno kama ni mazuri. Sijui anaelekea wapi. Ameenda tena kudanga, amepanda ndege kwenda kudanga Nigeria au amefuata dawa huko Nigeria, ndo zake. Kwa anasema kwamba dada huyu atakuwa amefunga safari kuelekea Nigeria, ameenda kudanga, lakini mwingine anasema kwamba ameenda kufuata dawa Nigeria. Yote yanawezekana, kufuata dawa au kwenda kudanga, kwa sababu ni sehemu ya maisha pia. Mtafutaji achoki, unaambiwa siku zote mtafutaji huwa achoki, na akichoka basi anakuwa ameshapata. Kwa hiyo Hamisa ukiona anafunga safari, lakini pia Hamisa kitu ambacho ni mfanyabiashara by the way, lakini pia ni mtu wa fashion. Kwa hiyo huwa anatafuta exposure, anatembea, anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anafanya hivyo kwa sababu ni sehemu ya kazi yake kuzunguka mataifa tofauti tofauti, lakini pia maisha yanamruhusu. Ndio maana nakwambia huwa anafanya kazi sana. Ikifika ile mwezi wa 12 kidogo anajitahidi kupumzika kwa sababu anakuwa amefanya kazi kwa muda mrefu mno. Amezunguka nchi nyingi, amefanya kina hiki. Kwa mwezi wa 12 ukifika huwa anachukua familia yake anaenda kula bata kidogo, kwa sababu anakuwa amefanya kazi kwa mwaka mzima, hajawahi kupumzika. Alisema hivyo kwamba kwa muda wa mwaka mzima yeye huwa anakuwa yuko busy na kazi, anafanya kazi sana. Ila akipata nafasi ya kupumzika anafanya hivyo, anapumzika sana. Watu wanajua kwamba labda huwa anafanya hivyo kwa sababu anakuwa na stress, anakuwa na msongo wa mawazo, ndio maana anakuwa na anaonekana kwenda kula bata kiasi hiko, lakini hapana, yeye anafanya hivyo ni kwa sababu anafanya kazi sana, kwa hiyo anakuwa hana muda wa kupumzika. Kwa kwamba mdomo wake ni mbaya kwa kweli mpaka unakira, yani hata kuutazama tu inaboa. Yani ana mdomo mbaya hata kuutazama tu inakuwa inakera sana. Kwa kwamba kwa kweli ninachekaga sana nikimwonaga Hamisa na huu mdomo wake. Yani ana mdomo mbaya sana kwa kujikuta yani mzuri, mrembo, hajambo, lakini kwa kweli Hamisa hana uzuri wowote, ni mbaya mno, havutii kwa chochote. Mimi nawaambiaga tu siku zote hajawahi kuvutia kwa macho yangu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini stop nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo zinapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me for more info zaidi na zaidi.